Pasi milioni unyama
Yeah. Fresh, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo balozi wa Granti ndani ya Kigoma, Kigoma Ujiji, niko fresh, niko fire kweli kweli kakaangu. Yeah.
naona umetua na goli la Chama likiwa hapa tumboni kabisa mzee wangu.
Si unaona eh? Huwezi ukaja Kigoma kama una goli la Chama. Kwa hiyo nimekuja Kigoma na goli la Chama, wana Kigoma waje walione goli la Chama. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi, niko vizuri, niko vizuri.
Basi mchezo leo utakuwa mgumu kiasi gani? Maana tumeona mechi ya jana ya Dodoma dhidi ya Young Africans, mtani wako ameibuka akichakazwa vibaya mno bao 3-2. Pengine mmeingia tahadhari ya aina gani mchezo wa leo?
Tarajie mchezo mgumu. Na mechi zetu zote sisi tunazocheza zinakuwa fainali. Kwa hiyo mimi binafsi nitarajie mchezo mgumu, lakini kwa kikosi nilichokuwa nacho sina wasiwasi na yote, na kiamini mno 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 mno. Technical bench naliamini, mashabiki wenzangu wa Simba Sports nawaamini, supporter yao hii unapokuwepo kama hapa uwanjani unaona furahia, wanaishabikia mwanzo mwisho timu yetu, na kama unavyojua sisi mashabiki ndio wachezaji wa 12. Kwa hiyo nikiwa na confidence ya hali ya juu najiamini sana, sina wasiwasi wa aina yote. Japo mchezo wa mpira una matokeo katili, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hili limetujengea sisi wana Simba kulielewa kwamba mchezo wa mpira kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Ukiingia kwenye mpira kwanza hivyo vitu lazima uvitarajie. Hakuna timu yote duniani ambayo itakuwa inashinda kila siku. Hakuna timu yote duniani ambayo itakuwa inapata sare kila siku. Hakuna timu yote duniani ambayo itakuwa inafungwa kila siku. Lakini ukae ujue mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Hiyo ndio football bro.
Kwenye engo ambayo umezungumzia kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda. Kuna baadhi ya watu unafikiri hawaamini kuna kufungwa mpaka umeingia kwenye engo hiyo.
Hey, wapo.
Nani?
Wapo hata baadhi ya mashabiki wenzetu wa Simba Sports wapo. Juzi kati tulipotea tena tulipata sare tu na Mtibwa. Wakaongea maneno wanaojua wao, oh, mbio za ubingwa tena hakuna. Umeona wakakata tamaa, lakini hao hao sasa hivi wamebadilika, wanakuwa wana matumaini tena na wao ya ubingwa.
Ubingwa.
Yaani hapo ndo wakae waelewe kwamba huu ndo mchezo wa mpira. Ndio maana ule mpira una viraka 32, muunganiko wa viraka 32 ndo kaja kupatikana ule mduara ambao unaojua. Kwa mchezo wa mpira hutakiwi kukata tamaa. Mchezo wa mpira hadi uishe sio dakika 90. Mchezo wa mpira hadi uishe filimbi ya mwamuzi ya mwisho. Ukisikia pie pie pale ndio ujue mpira, vinginevyo lolote linaweza kutokea. Na ili ukitaka kujua lolote linaweza kutokea, tumeliona jana pale Singida katika uwanja wa Airtel kilichotokea watani wetu.
Umevunja beaten ya watu.
Ndio football jinsi ilivyo, usipofungwa wewe nani? Usifungue nani? Huu ndo mpira, usifungue nani?
Unaambiwa anapokelewa kama rais, msafara hatari sana Dodoma Jiji.
Nilitarajia kina Juma Katenga, nimepata taarifa zao Dodoma, wanapokea timu yao kwa morali na bashasha. Jambo la heri. Japo baadhi ya watani wangu na hapa pole, kama ndugu yangu Frenki mzee wa Mbinga. Frenki mzee wa Mbinga Wallace Ndunguru.
Vipi?
Yaani katika watu ambao walikuwa hawana raha, yeye ni mmoja wapo. Kija kuangalia Mheshimiwa Ridhiwani tena pamoja na msiba wa kufiwa na shangazi wa baba yake, babu yake na Aziza, huku kapata msiba na leo ndo wanazika, nampa pole sana, na pole tena ile ya jana pale ndo imekuwa kidonda mara mbili, nampa pole sana baba Aziza kwa yaliyomtokea, lakini ndo najua football na msiba ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo watani jana wameumia, watani jana wametoka vichwa chini.
Leo mnacheza na Julio, mchezaji wenu wa zamani ambaye anaitambua Simba vizuri sana. Pengine kutokana na yeye kuitambua Simba, unaiona wakipoteza leo?
Anaitambua kwa lipi sasa?
Mchezaji wenu wa zamani.
Si kwani ukiwa mchezaji wa zamani ndio itambue Simba vilivyo?
Pengine kuna baadhi ya siri anazijua za
Wapi bwana? Simba hii ni ya maziwa na asali. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Ndio Simba hii hapa. Hii Simba ya ubaya ubwela season 2. Simba hii ndio ile ile yangu mimi, Simba Ulaya, Simba Sokuku, Simba Nyatiwi ndio hii hapa. Kwa hiyo anaijua Simba ipi? Labda anaijua Simba hiyo ya miaka anayejua yeye. Si Simba nyingine, hii Simba ya Mo, tajiri Mo. Hii Simba nyingine.
Simba magoli ya ajabu.
Simba mabilioni, Simba mabilioni. Kipindi anasema Simba anajua kulikuwa kuna shabiki kama mimi pasi milioni ambaye anahesabu pasi mpaka naona maruweruwe. Hii Simba nyingine bro. Yeah.
Leo watu wengi wanaingia na matokeo kabisa ya kwamba Simba tunatoka na ushindi kutokana na Wantai jana amepoteza, kwa hiyo hatuna cha kupoteza. Tushinde pointi 3 tuchukue leo ili tubakie na pointi 2. Pasimilioni anaingia na matokeo kama baadhi ya mashabiki wengine.
Target ni kupata alama tatu. Sipendi nipoteze alama tatu. Lakini mchezo wa mpira usiingie na matokeo uliotoka nayo nyumbani kwako. Kwamba lazima, lazima. Hiyo sio football. Huu ni mpira wa miguu.
Hawa Mashujaa sio timu labda tuibeze, lakini kwa quality tuliokuwa nayo timu yetu naona nakwenda kupata alama tatu, lakini siingile lazima, mchezo wa mpira huko hivyo, haina ile lazima, haina ile ulazima, lazima yani ulazimishe, ndio wale matokeo yake unajikuta yametokea kutokea, unazimia.
Lazima.
Wapo watani, nimeshuhudia mimi rafiki yangu kipenzi mtani wangu ule yule Godi Yanga, baada ya kurudi Dar es Salaam kajikuta anakuja njia ya huko Kigoma, kaja kuzuiwa katikati hapo, bwana unakokwenda wapi? Oh, wapi huku sio Dar es Salaam, ndo anajikuta tena anarudi zake Dar es Salaam.
Kongo Yanga alichanganyikiwa kabisa.
Alienda na matokeo uwanjani akijua leo kumbe tofauti, goma likapinduka. Kwa hiyo football usiingie na matokeo uliotoka naye nyumbani, lazima mchezo wa mpira huko hivyo.
Kutokana na matokeo pengine unavyoona unauona mbio za ubingwa kwa mnyama.
Ndio maana yake, ndio target yetu ya kunyanyua kwapa. Kama tulishaanza tena kuchukua ile kombe la Muungano, ndio tunakwenda mdogo mdogo, ndio zetu. Kama tuondoki kumbe ndio tunaondoka. Lakini tumweke Mungu mbele, ndio nachoambia wana Simba zangu. Tuendeleze dua. Muomba Mungu achoke. Kimomba Mungu anakupa neema.
Unaambia yule kocha ambaye wamemfukuza ameenda ameibuka kocha bora wa mwezi. Pengine ile tuzo kwa upande wako unaona alistahili kuchukua?
Yeye alistahili kwa sababu timu yao ile ilikuwa inaongoza ligi. Haya, unamtoa yule pale afai kwa lipi? Kwani yupo wale walifungwa, walipoteza si zaidi ya sisi kule Muungano? Kaondoka, wakamleta kocha ambaye huyu waliomleta naye alishawahi kuondoka. Wamemleta tena. Waache siasa kwenye mpira.
Waache.
Waache siasa kwenye mpira.
Kwa nini useme hivi?
Waache siasa kwenye mpira bro. Mpira unaumiza sana watu, fikra za watu unaumiza sana. Ukiletea siasa kwenye mpira utapoteza watu wako ambao walikuwa wanakuthamini na kukuamini. Mchezo wa mpira una njia zake. Mchezo wa mpira andaa wachezaji. Dirisha dogo sisi tumeandaa wachezaji. Napongeza sana kina Magoli, wakina Mkwabi, na jopo zima kina Edi Kajuna na wengine wote mwekezaji wetu, napongeza sana na viongozi wetu kwa ujumla vile vile wote napongeza. Dirisha dogo wametutendea haki, wameleta quality ya kutupa faraja sisi wana Simba. Je, tumetoka kule kwenye maneno maneno, ni vitendo kwenye pitch. Unaona wachezaji wote walivyokuwa na slogan ya wazee wetu waliotuachia kwamba nguvu ndio tunaiona sasa hivi.
Kwa mazungumzo yako pasi inaonyesha ukisema kwamba waache siasa za mpira, ina maana wewe unaunga mkono kwamba kocha hakustahili kuondoka mapema vile.
Ndio maana yake. Ameondoka kwa lipi? Kaondoka kwa lipi? Hebu niambie kwa akili za haraka haraka, yule kocha kaondoka kwa lipi? Kisa sisi tumekutana naye, wameshindwa kuelewa kwamba Simba hii ni nyingine. Tumekutana nao mara kwanza goli la Selemani Mwalimu. Lezimeni kalikataa. Lezimeni na man of the match siku alikuwa Djigui Diarra. Umenielewa hiyo? Alimfuata, alimshika kibendera kumtia pressure akakataa lile. Umenielewa? Tumecheza nao tena. Tumecheza nao tena juzi kati hapa Muungano Cup tukabeba.
Muungano Cup.
Tumewapokonya kombe ambao walikuwa nalo. Tumecheza nao tena Goma sare. Tulianza sikupata dakika 9 tangu tumepata huru. Dabi kipindi kichache tumepata magoli mengi. Wakaja wakasawazisha. Si wakiwa na mwalimu yule yule.
Yeah, of course.
Unamtoa kwa lipi?
Mwambia sababu ya Buba ndio imemkimbiza kocha.
Na huyu wa jana ilikuwaje? Na huyu naye wamtimue. Maana jana wameenda kuzalilika. Ya jana wameenda kuzalilika. Tumeona kabisa. Unajua mchezo wa mpira mwalimu yeye anapanga timu yake. Baadhi ya wachezaji ndio wanaweza kukuangusha yeye. Kama ukiangalia hata jana wamefungwa wachezaji wao ndo mpira tu uliwakataa, na sio kila siku utakao uko fit. Haiwezekani.
Basi mimi nataka uchangie hoja kitu hiki hapa. Baada ya bao la Mwamnyeto kukosea na ikapatikana bao kwa Young Africans kujifunga, Djigui Diarra akatoka uwanjani na baadhi ya watu wanazungumza kwamba amejivunja baada ya kuona kukosa clean sheet. Na mambo kama tunayaona mara pengi sana kwa Djigui Diarra kukasirika kasirika. Pengine una kipi cha kuchangia hapo pasi milioni? Maana mambo yamekuwa mengi mtandaoni.
Mimi ni mtu wa football. Mtoto mleavu ndivyo.
Akuwa kwa miengo ipi labda
Juzi kati alipata adhabu ya makusudi tuliona. Katika ile sio alimchangia? Hakumchangia?
alimchangia?
Kwa hiyo kaishi kwa mazoea. Kaishi ndio dhambi ambayo inawahukumu. Wameishi kwa mazoea na yeye ameishi kwa mazoea, basi watanifanya nini hapa?
Hana cha kunifanya.
Hana cha kunifanya, nilifanya makosa, nimeadhibiwa, wamenichangia hela, kaona kumbe hawa ndo zao, basi na mimi nawapeleka hivyo hivyo wanavyotaka, ndo yale pale yaliyotokea.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ile swala lingemtokea kama mchezaji mzawa, leo tungezungumza mengine kwenye vilabu vyetu hivyo. Unaamini hilo?
Hilo siwezi kuliongelea sana.
Sababu siwezi kujua uongozi wa Yanga uko kivipi, lakini mimi uongozi wa Yanga na uamini katika football. Sio kwamba labda atakuwa na maamuzi ya kukurupuka. Sababu hata ukiangalia mchezo wa mpira lazima ufanye makosa uadhibiwe. Ukiangalia huyu Mwamnyeto anamsema ndio alikuja kupata goli tumecheza nao sisi. Goli zuri tu. Lakini hamna hata shabiki yote wa Yanga aliopitisha mchango. Bwana Mwamnyeto leo
Apate chochote kitu.
kafanya makosa tu. Ndio maana wengi wanakuwa wanaongea kama wewe ulivyokuwa unataka kuongea, lakini mimi sio muumini wa kuona kwamba mzao labda anakuwa ananyanyaswa kuliko mgeni. Mimi sidhani kama viongozi wa Yanga wanaweza kuwa na akili kama hiyo, kwa sababu wale nao ni viongozi wa mpira wa miguu.
Neno moja kuelekea mchezo wa leo, mashabiki nimeona ni wengi sana wamejitokeza kwenye mchezo huu. Unawaambia nini mashabiki?
Dua tuna sala. Dua zetu na sala zetu zitatupa matokeo mazuri. Nawashukuru tena kakaangu kutoka hapa Mwanza, tuko naye hapa Joseph Liabita, Deus Kaisila wa Geita naye kaja hapa. Kwa target ni kuja kuisupport timu yetu. Kwa mimi na imani kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu. Hilo ndo jambo la muhimu, kumweka Mungu mbele. Tuendelee kuisupport timu yetu. Yeah.